الله تعالى: باب كراهة الاختصار في الصلاة.
Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, na akawa anawaonesha Mtume sallama watu jinsi wanavyosali. Kuna baadhi ya mikao ndani ya sala imekatazwa, iwe katika kusimama, iwe katika kurukuu, iwe mikao kipindi cha kusujudu au kipindi cha kukaa jilsa, ima ile ya tahiyatu au mashabaha dhalika. Kuna mikao miongoni mwa hayo yaliyokatazwa ni hili al-ikhtisar, kushika kiuno katika sala. Mtu akawa na sala Allahu akbar, wake wengine wanasema bwana, vyovyote vile oda swali vyovyote vile sawa. Wapo mashehe ingia kwenye ma YouTube manito wakuta wewe ukiswali hivi sawa tu, ukiswali hivi wewe sawa tu, ukiswali hivi, hata ukiswali hivi, wewe ukiswali unashika kiuno kama unapiga picha sawa tu. Hapana, na imekatazwa bana, sio sawa sawa tu, sawa sawa man qala sawa sawa. Sasa kuonyesha kwa hayo na rududi yake na jawabu lake ni haya, ni mlango huu karahatul ikhtisar fi salat. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحدثني الحكم بن موسى القنطري قال حدثنا عبد الله بن المبارك حاء قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد وأبو أسامة جميعا عن هشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يصلي الرجل مختصرا. وفي رواية أبي بكر قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam, waqala Imam Muslim rahimahullahu ta'ala wa hadathani al-Hakam bin Musa al-Qantari qala hadathana Abdullah ibn Mubarak, معروف إمام أهل السنة والجماعة معروف. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد وأبو أسامة. أبو أسامة هذا هو حماد بن أسامة. أبو أسامة هذا هو حماد بن أسامة رحمه الله تعالى. من هو أبو خالد يا محمد؟ أبو خالد، أي أبو خالد وسليمان بن حيان الأزدي. سليمان بن حيان الأزدي وأبو خالد رحمه الله تعالى. حيان الأزدي. نعم، أبو أسامة حماد بن أسامة جميعا عن هشام، وهو هشام بن عروة، لأن أبو أسامة يروي عن عروة، عن هشام بن عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنهما. عن محمد، من هذا محمد؟ محمد بن سيرين التابعي المعروف، عن أبي هريرة رضي الله عنه وهو عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يصلي الرجل مختصرا. Peke yake Mtume sallam, Abu Hurairah anasema Mtume sallam amekataza mtu kuswali aliyekuwa ameshika kiuno. Wa fi riwayati Abi Bakari qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar ibn Abi Shayba kuja Mtume salama amekataza mtu alipokuwa amesimama au labda mtu amekuja itidali, basi akawa na mikono yake ameshika kiuno. Na hadhalika nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala naha an yusalli ar-rajul mukhtasira, wa fi riwayat al-Bukhari naha 'anil khasr fi as-salah. Ikhtalafa al-ulama fi ma'nahu, maulama wameikhtilafiana, Imam Nawawi anasema kuhusu maana ya maneno haya mukhtasira au 'anil khasr. Fasahihu alladhi alayhi al-muhaqqiqun wal aktharun min ahli al-lugha, lililokuwa sahihi kabisa maana yake neno kwa mujibu wale ulama al-muhaqqiqun, maulama wenye kufuatilia mambo kwa undani kabisa, wal aktharun, na maulama wengi, min ahli lugha, katika maulama wa lugha ya Kiarabu, na vile wal gharib, na maulama ambao wametakhasas katika gharibu la hadith, yani yale maneno magumu ya hadith, kina Ibn al-Athir wa ghairi, mpaka wameandika vitabu wakionyesha yale maneno magumu ambayo Wakati mwingine anakuwa magumu liqillati istimali, kwa sababu hayatumiki sana. Sasa mpaka imekwenda hayatumiki katika lugha, mwisho kizazi kinachofuata mbele kinaona mbona haya maneno magumu, lakini ukiangalia katika kamusi ni neno ambalo wazi kabisa, ni fasihi, ni fasaha kabisa, sawa eh? Wale wamesema wakielezea wal muhaddithin, na vile vile ulama wa hadithi. Wabihi qala ashabuna fi kutubil madhhab, na vile vile wamesema wale jamaa zetu katika vitabu vya madhhabu ya fiqhi, fiqhi ya kishafi, kwa wale mashafi, anna almukhtasar au almukhtasir huwa alladhi yusalli wa yadahu ala khasiratihi, ni yule ambaye anayeswali na mkono yake ikiwa juu ya kiuno chake. Hii ndiyo maana ya nini, ya haya yaliyokatazwa na Mtume sallama, naha an yusalli ar-rajul mukhtasira. Kwa haifai kuswali mtu akiwa aliyakuwa ameshika kiuno, sawa, kwa sababu hii ni alama katika alama za nini? Katika alama za ujeuri, ni alama katika alama za ujeuri. Aiyo, naam. Waqala Yunawi waqila nuhiya anhu liannahu fi'lu lyahudi, imekatazwa hilo kwa sababu ni katika matendo ya Mayahudi. Na Mtume salama alikuwa na kawaida kukhalifiana na kufar alyahudu wa nasara katika mambo. Kuna jambo kwamba hili anatofautiana nao, inawezekana kutofautiana nao, tofautiana nao pasi na kuleta hoja zingine. Mukhalafati alyahud wa nasara, sio kaa tu tukushabiana na kufar na kadha. Kwa hiyo ikiwezekana na sisi kutofautiana nao katika mavazi, katika kadha, linawezekana kutofautiana nao, sisi tumefahamiana, kwa sababu wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Lakum dinukum waliyadin, kama jaa fi alquran. Naam. Waqila fi'lu shaitan, na imesema vile vile hiyo ni katika matendo na mikogo ya shaitani. Waqila li anna iblisa hubita min aljanna kadhalika, na imesema kwamba Ibilisi aliporomoshwa kutoka peponi hivyo hivyo, alipofika duniani kiuno chake anaangalia aanze kumpoteza nani. Waqila li annahu fi'lu almutakabbirin, na imesema kwamba kitendo hiko ni katika matendo ya watu wenye kibri, watu majeuri. Ndio matendo yao. Kwa hiyo utakaje katika hali ya kijeuri jeuri au hali ya kiibilisi ibilisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyakuwa tunaajihi wataduuhu Allah watukabiruhu watuadhimuhu, alafu umekaa umeshika kiuno, taadhima gani katika hali ya ujeuri? Hata kama ukienda kwa kiongozi leo, kwa mkuu wa wilaya, mkoa saa au mkuu wa nchi, ukifika pale ndio sasa una shida yako pale, inakuwaje? Hebu niambia kaka, shika kiuno. Sawa, amekuja ofisini juu kule ofisini kwangu. Sasa Sheikh, asalamu alaykum. Naambia shababi, beba tupia dirishani hii ianguke kama ibilisi huko. Ya kushika kiuno hapa. Umeona eh? Kwa sababu ni fi'lu mutakabbirin. Kila mmoja unajua haiwezekani. Wewe unataka kitu, hata kama baba yako asubuhi unaenda kuomba hela shule, inakuwa unaenda kumshika kiuno. Naam, imekuwa kama vile itifaki ila ndio fi'lu mutakabbirin. Naam, ya hayakallah. Andika, wewe andika. Usiseme. Sawa, wewe andika. Naam. Naam, barakallahu fika.
قال رحمه الله.
Ulikuwa wapi siku zote? Mtoroka kuja leo na tashwishi hapa Juma. Naam, barakallahu fika.